Hali gani mpenzi mtazamaji wa One Vision na Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji wetu. Tumekuja kufanya exclusive interview na mwanadada, mwanamama, Mama Anjera ambaye miezi kadhaa iliyopita tulifanya naye mahojiano juu ya kesi ya kupokonywa mume na aliyekuwa rafiki yake mwanadada Fay Momo. Alimpokonya mume wake na mambo yakawa mengi sana, tukamfanyia mahojiano akawa analia mtandaoni akihitaji mume wake arudi, lakini mwishowe mume wake akamkataa na kumtolea maneno ya kejeli kwenye mitandao. Mambo vipi Mama Anjera?
Poa, mambo vipi?
Uko poa?
Yes.
Hivi ni kwamba ulipokonywa mume na aliyekuwa rafiki yako au rafiki yako halisi?
Hakuwahi kuwa rafiki yangu kwa sababu marafiki hawafanyiani kitendo ambacho alinifanyia Fay. So ni snitch tu kama masnitch wengine. Yes.
Unaendelea?
Niko poa.
Kipindi kile tumekuja kufanya mahojiano ulikuwa unalia, unaonekana afya haiko sawa. Sasa hivi vipi, umerecover, umesamehe na maisha yanaendelea?
Yes, nimesamehe na nime move on.
Okay. Umekubali?
Nimekubali matokeo.
Kweli?
Yes, unajua mimi ni yule mtu ambaye nikipenda ninajua kung'ang'ania, najua kupenda sana sana. Nadhani hiyo ni sifa mojawapo ya Wasukuma. Tunajua sana kupenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama nilikuwa nakosea vile ninavyoonekana nalia, watu wananishangaa na nini, lakini nilikuwa napigania kile ambacho ni cha kwangu. So sasa hivi nimekubali kwamba
Si cha kwako tena.
yes.
Kweli. Kuna mambo ambayo yanaendelea mitandaoni sasa hivi kuanzia juzi, jana na leo, na ndio yametufanya tuje kuzungumza na wewe kwa sababu kuna story ambazo tumezisikia za kwamba bwana Baba Anjera anarudisha majeshi.
Kuna ile nyimbo alimba Mario, anasema hapashagi makabichi.
Au pashagi. Lakini wewe ni Baba Anjera ule, baba wa mtoto kabisa.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli, sikatai. Of course, sasa hivi amekuwa akinitafuta sana sana sana. Na yeah, ndio hivyo tu.
Nini kimetokea? Kwa sababu niliona jana kuna video yako moja ulipost hivi ukaona quote pale na maneno ya shabiki mmoja ambaye alicomment kwenye page yako kwamba nasikia Baba Anjera huko kimeumana, Fay Momo kaachika na sasa hivi Baba Anjera anataka kurudi kwako. Nikaona ulikuwa umeweka hiyo video pale. Lakini vile vile leo nimeshangazwa sana na kukutana na video ya Fay Momo. Labda kwanza nianze na wewe. Nini ambacho kinaendelea? Unajua nini kuhusu hichi ambacho kinaendelea?
Mimi naweza kusema kwamba sijui chochote, ninasikia sikia tu kama ambavyo nyinyi mmesikia.
Wewe ulisikia wapi?
Unajua watu wana watu wao wa karibu, watu wa karibu wana watu wao, so ni taarifa tu tulivyopata.
Wewe umepata taarifa wapi?
Unajua, ngoja nikwambie. Okay, mimi naomba hata nisiongee, kuna kitu hapa labda naweza nikawasikilizisha.
Ndio kutoka kwa mtu wa karibu wa Fay Momo.
Yes.
Anasemaje?
Sikiliza hiyo hapa.
Shoni na ubuyu pambe, ubuyu pambe. Sasa leo kopa dogo zungu yangu, kuna kubwa zaidi. Nasikia shoga Kidawa kaachika, mke mwezio kaachika kumbe. Alafu sasa kibaya zaidi anazugazuga, hataki watu wajue. Kubwa kuliko na gari kanyang'anywa. Kutembelea matako mchezo. Sasa hivi ana lolote. Anakanyaga moja moja kama za kanuni. Mimi naogopa, aibu naona mimi shoga yangu. Alikuwa anajishaua ule msichana. Shoga, msubiri kwanza. Taratibu, njoo polepole. Mke Maana nina wake wenza ko.
Huyo ndo nani wewe?
Yupi? Maana unavyosema aliyepewa gari, aliyepewa gari Fay Momo. Nani mwingine? We naye Wanjibi unanikwaza. Shoga yako matako makubwa Fay Momo. Fay Momo shoga.
Yeah. Ya, kwa hiyo mimi nimesikia kama ambavyo mmesikia. Alafu nimeona leo amenizungumzia uko anasema kwamba alikaa kimya, hajawahi kuzungumza na nini. Kwanza aache unafiki. Msichana aache unafiki, atulie na aje taratibu.
Kwa sababu anavyokuja mimi ndo nitakavyompokea. Akasema shindana na watu wa Mbagala sio level zake. Mimi mwenyewe naweza nikasema Fay Momo sio level zangu kwa kweli. Sawa? Ehe, kama ambavyo alikuwa na matashtiti wakati anahongwa gari, wakati anapendwa, anapostiwa postiwa. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi alivyoachwa pia angekuja na zile tashtiti. Tashtiti mimi ndio kitu ambacho nilikuwa nategemea kukiona. Alikuwa ananitambia sana na nini na nini. So sijui kama ameachwa, lakini yeye mwenyewe anasema nikitokea nimeachwa, msichana, ikitokea umeachwa umeachwa. Njoo taratibu msichana. Njoo taratibu. Mimi ni jeshi la mtu huyo mmoja. Yaani wewe usiseme sijui kwamba eti mimi nakuogopa. Mrembo sikuogopi. Mimi ndo Mama Anjera. Walikuja wakapita. Sijui unanielewa, hata wewe umenikuta na umepita. Binti, yaani mimi ndo niamue kukuachia huyo mwanaume, lakini kwa kifupi mwanaume kwangu hapindui.
Kweli? Kipindi kile Baba Anjera nakumbuka alikuwa anasema siwezi kukutafuta, siwezi kukupigia simu, achana na mimi. Sasa hivi unasema nakutafuta sana.
Hey.
Anakuambia nini sasa?
Ana nini cha kuniambia zaidi ya
Yani.
shetani mke wangu yule alikuwa ni shetani, yani anamaanisha Fay Momo ni shetani. Sijui. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi niamue mimi kumrudia. Lakini sio kwamba bwanako sijui ndio huyo alikuwa mpenzi wako hapindui. Alafu binti, mbona kupanda daladala bodaboda sio dhambi? Mbona mi napanda? Ulitamba sana, umeongwa gari, unapewa gari upewi kadi. Msichana umekuja mjini jana wewe. Uliza watoto wa mjini wakwambie.
Du. Wamefika huko lakini walipiga na picha zile.
Wamepiga picha kali.
Wakawa wameshikana shikana na nini, penzi la moto.
Sasa ndio lishapoa tena, sio la moto, la baridi tu.
Sasa mpaka sasa hivi Baba Anjera anaishi wapi?
No comment.
No comment.
No comment. Ila jua tu aishi naye.
Hawaishi wote. Hawaishi wote. Du, wewe unaonekana.
Kama anaishi naye aje atuthibitishie, ila hawaishi wote.
Kweli. Wewe unaonekana una watu wako pale ushawapandikiza.
Kiukweli unaambiwa mtu akunyimi neno atakunyima chakula.
Sawa.
Maneno bure. Kwa hiyo mi maneno nayapata kusema ukweli. Taarifa kutoka kwa watu wao wa karibu mno. Wananiletea. Kwa hiyo
Hujaambiwa chanzo cha ugomvi?
kwani hamna taarifa kwamba alipigwa?
Hii kumbe. Maana watu mashabiki wanasema ni muda kidogo hawaonekani pamoja hata kufanya content.
Hey, mbona mambo yalikuwa makubwa hadi polisi walipelekana.
Nani sasa kampeleka mwenyewe?
Hey, msichana kabondwa vipi? Kabondwa akampeleka mwanaume polisi.
Mambo yakawa mengi.
Mambo yakawa mengi. Msichana bwana, usifosi kama ndo hivyo. Wewe huwezi kulia kama mimi ndio, lakini usifosi.
Kuvumilia ulevi sio kitu cha kawaida.
Unajua mimi mbona niliweza kuvumilia.
Na mlikuwa.
Ulevi it's not a big deal as long as mwanaume anakuheshimu.
Ndio.
Ulevi si shida, sio tatizo.
Mume wako anasema kwamba eti shetani ndo aliingilia na nini. Unaamini katika hilo kwamba eti kwa mlivyokuwa mnaishi kwa upendo na nini hadi mume wako kuamua kukuacha kwenda kwa Fay Momo, ni kweli kwamba kuna labda jambo la kishirikina linaweza kuwa lilitumika?
Msichana simuamini.
Alikuwa rafiki yako lakini?
Hajawahi kuwa rafiki yangu bwana.
Umewahi kwenda kwa mganga kipindi hicho uko naye?
Hapana.
Aliwahi kukushauri labda kujitafuta hivyo kwamba twende?
Yes. Nakumbuka aliwahi kunishauri. Aliwahi kunishauri kwenda kwa mganga kipindi kile cha mwanzo ambacho mimi na Baba Anjera hatuko sawa. Nakumbuka Fay Momo ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia kwamba niende kwa waganga nimtafute nani anaitwa Dada Lulu.
Lulu White.
Kumbe alikushauri hadi umtafute Lulu.
Yes, yule alikuwa Fay Momo. Fay Momo ndo aliniunganisha mimi na Lulu White.
Kipindi hicho mlikuwa mko sawa na Baba Anjera.
Tulikuwa ndo vile tulikuwa tumegombana, yani tulikuwa kuna namna hatuko sawa.
Lakini chanzo hakikuwa yeye Fay. Yalikuwa maugomvi yenu.
Kipindi kile yes, hakuwa Fay.
Okay. Okay. Kwa hiyo sasa hivi una lipi la kuambia walimwengu ambao unajua watu walikupa pole wengi sana kipindi kile na wengine sasa hivi wanatamani kujua, je, utarudiana na mumeo muendeleze maisha yenu au na wewe msimamo wako ukoje?
Mimi nachoweza kusema na walimwengu kwamba niko kabili gado. Mimi niko fiti kalikiti. Yaani kusema ukweli, yani kama kuteseka niliteseka sana.
Sana.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nimesimama na ninafanya maisha yangu, naendelea na maisha yangu, ila msichana Fay Momo, taratibu, stop kadi tatu. Mimi si saizi yako. Yaani usinizungumzie unavyojisikia wewe, kwa sababu mimi nina mafaili yako kibao na unajua. Nilifumba tu mdomo wangu kwa sababu sikutaka mambo yawe mengi, ila natoa onyo kwako wewe Fay Momo, Fay Coco, taratibu msichana. Ulipendwa wewe, ulihongwa wewe na umeachika wewe. Kwa hiyo taratibu, makasiriko yako usiyamalize kwangu. Kama unaweza kumtuliza wewe bwana, we mtulize. Mimi si nilishindwa? Mtulize arudi kwako. Alafu tunakukumbusha kwamba wenzako wakipewa magari wanapewa na kadi.
Ah, sawa bwana Mama Anjera bwana, mimi nakushukuru sana. Japokuwa naona una mambo mengi sana, kumbe hadi mafaili unayo.
Ninayo mengi sana.
Kweli?
Na yeye mwenyewe nahisi anajua kabisa kwamba mimi nina habari zake nyingi sana.
Una mafaili yake. Yeye za kwako anazo?
Anazo aseme. Mimi hamna kitu nahofia. Siogopi chochote kwa sababu kama mwanaume nishamwachia. Ila tu asinichokonoe chokonoe. Hicho ndo na
Maana leo amesema uache, yeye anadai wewe ndio unamchokonoa.
hapana. Yeye ndo ananichokonoa. Alafu naona anatumia nguvu kubwa sana kunitafuta tafuta. Mimi sihitaji maneno maneno. Mimi nachoweza kusema Fay Momo, kama kweli wewe mwanamke na unajiweza, panga pambano. Mimi sio mtu wa lomoni lomoni sana, siongei sana. Unajiweza, mwili mkubwa nini, mwili nyumba. Ukiona kabisa kwamba Mama Anjera unaniweza, panga pambano shoga.
Du.
Hicho tu.
Kweli?
Hicho tu.
Basi Mama Anjera, mimi nikushukuru.
Asante.